Usilie Diza, Diza usilalamike, Diza futa chozi, Diza, Diza usinungunike.
Unapaswa kukumbuka kuwa mimi ni mume wako na ni lazima ufuate sheria na taratibu za ndoa yetu.
Nawezaje kukumbuka kama wewe ni mume wangu wakati wewe unasahau makubaliano yetu? Diza, unakumbuka wakati hujanioa nilikwambia aina ya mwanaume ninayemhitaji, na kama umeshindwa kuheshimu makubaliano yetu, nawezaje kuendelea kuishi na wewe?
Sikiliza, mimi sihitaji malumbano kwa sababu nahitaji amani kwenye ndoa yangu. Hivyo tafadhali, tafadhali sana Mandi, naomba turudishe mabegi ndani alafu tutazungumza tena baadaye.
Diza, kuanzia leo huna sauti yoyote juu yangu, na pia mapenzi yangu yalishakufa siku nyingi juu yako. Acha nikwambie mambo matatu leo. Sikupendi, sikuhitaji, wala sihitaji chochote kutoka kwako. Na kama utashindwa kunipa talaka yangu, basi nitakupa mimi badala yake.
Diza usilie Diza, Diza usilalamike, Diza futa chozi, Diza, Diza usinungunike. Umbani sana ngai mobimba, unavyo ya wengi unawaumiza. Diza pole sana, Diza usilie banana. Na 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 la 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 la. Nyamaza usilie Diza, machozi yako yanaumiza. Diza, Diza, Diza ya
Ndugu yangu, asalamu alaykum bwana. Mkeo alikuwa amenituma talaka yake kwako. Hivyo kama iko tayari, unaweza kanipatia tu nikampelekea.
Nisikilize nikwambie mshenga. Unaniona mimi nampenda sana mke wangu na sipo tayari kumwacha. Sasa kama kuna mtu amekutuma, nenda kamwambie nipo tayari kufa, nipo tayari kuua na hata kuzikwa nikiwa hai, lakini ni lazima mke wangu arudi hapa nyumbani.
Si. Lakini haya mambo
wewe.
Unavyo ya wengi unawaumiza. Diza pole sana Diza, usilie banana. Na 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 na.
Diza, hutakiwi kuumia kiasi hicho ndugu yangu, kwa sababu kila kinachotokea kwenye haya maisha kina sababu yake. Najua ulimpenda sana mke wako, lakini dunia imemfanya mke wako haonekani si kitu kwako. Sasa cha kufanya zaidi kwa sasa, muombe sana Mungu. Naamini siku moja atakupa mwanamke mzuri sana ambaye atakufaa.
Bingo.
Ni wengi wameumizwa kama wewe. Diza usilalamike mwenyewe. Motema na anga za winga ze. Diza futa.
Wewe ni rafiki yangu ambaye umekuwa ukinishauri na kunitia moyo kila wakati. Lakini leo na kuhakikishia kichwani kwangu kuna mambo haya mawili ambayo moja ni lazima nilifanye. Kwanza ni kumrudisha mke wangu, lakini kama itashindikana basi ni lazima nihakikishe namuua.
Haki ya Mungu nakwambia, hakuna kitu kingine chochote ninachokiwaza kichwani kwangu zaidi ya mambo niliyokuambia.
Lakini hivyo vyote vinakupaswa uwe na nguvu ya ziada. Uwe na nguvu ambayo itawazidi wapinzani wako.
Kivipi? Sijakuelewa.
Kumrudisha nyumbani mke wako kunahitaji uwe na uwezo wa kifedha, kihisia na maneno matamu. Na nguvu za kiume pia unapaswa uwe nazo, ambapo vitu vyote hivyo kwako wewe havipo. Na kumuua Mandi pia inahitaji nguvu ya ziada. Ujue utampata wapi, kwa muda gani, na utatumia njia gani. Vinginevyo, badala ya wewe kumuua Mandi, atakuua wewe, kwa sababu Mandi ni mwanamke mwenye nguvu sana. Kama aliweza kukuua wewe kihisia, mpaka leo hii unalia kama mtoto, sidhani kama atashindwa kukuua wewe kimwili. Anyway, naona shemeji yako ameanza kunisumbua. Wacha nimuwahi, naamini tutakutana wakati mwingine tena.
Bingo. Eh? Yaani kwamba siku hizi na wewe una mwanamke? Eh? Haya ndugu yangu, umeimprove sasa. Hongera.
La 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 la. DIZA usilie DIZA, DIZA usilalamike, DIZA futa chozi DIZA.
Mbona umechelewa kurudi? Ulikuwa wapi?
Nilipitia sehemu mara moja kumuona DIZA, maana aliniita. Si unajua bado hakubaliani na hali halisi ilivyo.
Kwa hiyo huyo mjinga ndio amesababisha usipokee simu zangu. Kweli babe?
Isingekuwa heshima kama angejua naongea na wewe. Ingetengeneza picha mbaya sana juu yangu.
Sawa. Ila mimi sioni sababu ya kumhofia. Najua utakuwa umechoka sana mwanangu. Tena kupumzika.
DIZA usilie DIZA, DIZA usilalamike, DIZA futa chozi DIZA, DIZA usinungunike. Umbani sana ngai mobimba, unavyo ya wengi unawaumiza DIZA, pole sana DIZA, usilie banana.
Nilikuwa nimekaa pale. Pale, unaona pale, pale.
Nyamaza usilie machozi yako yanaumiza.
Kwa yule mrembo pale. Nimesikia ukilalamika sana juu ya kuachwa na mke wako. Nimelia sana. So, unajua kwa nini nimelia? Kwa sababu mimi na wewe wote ni wahanga wa jambo hili moja.
Ni wengi wameumizwa kama wewe. DIZA usilalamike mwenyewe.
Kaka, mimi hapa nilipo natafuta muuaji wa kumuua mke wangu.
Motema na anga
Natafuta muuaji wa kumuua mchepuko wa mke wangu. Lakini natafuta muuaji wa kumuua mtoto wa mke wangu. Mimi hapa. Unajua kwa nini? Kwa sababu mke wangu ameuchoma sana moyo wangu, sana. Amekatakata moyo wangu vipande. Ameumiza moyo wangu sana.
Kaka, mimi kitanda changu nachokilalia kimeshuhudia mke wangu akifanya usaliti na kijana wangu wa kazi. Tena sio kusaliti tu, akasaliti akaona itoshi, akamzalia kabisa na mtoto. Mtoto ambaye niliamini mimi ni mwanangu. Nilimpa mtoto mapenzi yote, nikamlea mtoto wangu, nikiamini mtoto wangu, kumbe nalea mtoto wa mfanyakazi wangu. We acha wewe, unalia kuachwa. Unalia kuachwa.
Ni wengi wameumizwa kama wewe, usilalamike mwenyewe.
Acha tunywe bia.
Motema na anga wingaze, diza futa machozi
Kaka, kwenye hii dunia
dize usianguke tena.
amini kila kitu kwenye ulimwengu, lakini usifanye kosa la kumwamini mwanamke. Mwanamke ni kiumbe hatari sana. Mwanamke ni sawa na chuma chenye ncha kali ambacho umekikalia. Adhabu ya kosa la kumwamini mwanamke inaweza gharimu maisha yako yote, na kidonda chake hakitopona.
Pole sana brother. Tena nakuonea huruma ndugu yangu. Ila ni kama vile mimi na wewe hatufanani, kwa sababu mimi bado nampenda. Nampenda sana mke wangu. Na wewe unawachukia wanawake. Unasema hutaki kabisa hata kuwaona. Hivyo naona kama mitazamo yetu haifanani.
Pole sana Diza, usilie bana.
Pole sana brother. Na ni kwa sababu hajakukuta, lakini ipo siku utanikumbuka, kwa sababu kumwamini mwanamke ni sawa na kumwamini chui aliyeibiwa mtoto wake kulala naye kwenye kitanda kimoja. Ipo siku utanikumbuka unazungumza. Wajua wanawake wewe. Wewe amini wanawake wanavyoamini mama mzazi. Mbao.
La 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 la.
Acha uvivu wewe. Kila siku nakwambia inabidi ufanye mazoezi kama mimi. Sio mimi mwenzie. Nafanya mazoezi kila siku ili niweke mwili wangu sexy sexy. Kila mtu atakapopita lazima nitamani. Na nitatafuta mwanaume fulani hivi niwe naye.
Kwa hiyo Mandi, wewe unadhani kuna mwanaume atakayekuja kukupenda wewe zaidi ya yule mwanaume aliyekuvisha pete ya ndoa? Yaani mwanaume tu atoke huko alikotoka aje kukupenda wewe kuliko anavyokupenda mume wako. Yaani ni wazi kabisa kwamba amekutoa gizani amekuleta kwenye nuru. Hivi kwa nini sasa umeamua kumwachia maumivu yasioisha?
Kitu ambacho kijui Rose. Sijawahi kuthamini wala kujali upendo wa Diza. Hata siku hii, na sijawahi kumpenda kabisa. Na hata iweje siwezi kumpenda.
Sasa kwa nini ukubali kuolewa na mwanaume usimpenda? Na kwa nini umpotezee muda?
Nilikubali kuolewa kutokana na nyakati ngumu nilizokuwa napitia na ugumu wa maisha niliokuwa nao. Hata kama ingekuwa ni wewe, lazima ungekubali. Yawezekana Diza tu alikuwa kama daraja la mimi kukutana na Bingo ambaye ni mwanaume wa ndoto zangu. Haijalishi kama ni rafiki yake au ni ndugu yake. Ninachojali kwa sasa ni mapenzi yangu tu mimi na Bingo. Alafu na kwa nini tunaendelea kumuongelea huyo mpuzi hapa?
Sasa wewe unadhani siku hiyo Diza mwenyewe akija kujua kwamba wewe unamsaliti na rafiki yake, wewe unadhani itakuwaje?
Ha, shauri yake.
Sihofii chochote wala siwazi lolote juu yake. Ninachowaza kwa sasa ni mapenzi yangu na Bingo. Alafu kama unamuonea huruma sana, unaweza tu kwenda ukaolewa naye ili umpe faraja kwa maumivu nilomwachia.
Sawa, lakini akili kichwani kwako.
Tuachie na hayo. Twende tufanye mazoezi. Tangulia mbele.
Ah, jamani hapana.
Twende tumalizie. Bado raundi moja tu. Chap chap.
Kwa sasa sina msaada wowote ule zaidi yako mshenga. Na ninajua unajua mke wangu alipo, na ndio maana alikutuma uje ukadai talaka. Hivyo tafadhali mshenga, naomba nisaidie mke wangu arudi nyumbani. Unajua mshenga, kwa sasa sina chochote ninachokiwaza zaidi ya mke wangu. Hivyo tafadhali naomba unisaidie.
Hivi unajua katika maisha yangu sijawahi kumuona kijana mpumbavu kama wewe. Na tena ninajuta hata kwa nini nilikubali kuwa mshenga wako wewe. Eh? Sijawahi kuona mwanaume ambaye analalamika lalamika utafikiri mwanamke ambaye ametelekezwa leba. Eh? Hebu acha utoto. Wewe ni mwanaume. Mwanamke ameshakwambia hakutaki. Eh? Hebu kwa mwelewa. Kwani unakuwa king'ang'ang'anga tu, unang'ang'ania tu. Shida ni nini?
Lakini ninachojua wewe ni mshenga wangu kwa mke wangu, na hupaswi kuniambia maneno magumu kiasi hichi. Ninachojua mimi ulipaswa kuwa upande wangu na kunisaidia.
Nani? Mimi nikusaidie wewe? Ha. Ah! Yaani mimi mshenga nikusaidie wewe? Hivi wewe ungekuwa unauhitaji msaada wangu mimi, ungenipiga kibao siku ile pale? Sinakuuliza. Ungenipiga kibao pale? Ha. Hebu ondoka bwana.
Lakini
Ondoka nyumbani kwangu. Ondoka.
mshenga,
Ondoka bwana. Ondoka bwana.
Diza usilie Diza, Diza usilalamike, Diza futa chozi Diza, Diza usinungunike. Umbani sana ngai mobimba, unavyo ya wengi unawaumiza Diza, pole sana Diza, usilie banana. Na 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 na. La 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 la. Nyamaza usilie Diza, machozi yako yanaumiza. Diza, Diza, Diza ya mobina nangai, Diza wewe, Diza ya mokima sobai, pole Diza, pole sana. Ni wengi wameumizwa kama wewe Diza, usilalamike mwenyewe. Motema na anga winga ze Diza, futa machozi, nyamaza wewe. Diza usianguke tena, Diza usikose tena, pole.
Wewe unasema kweli? Aya, asante. King'ang'a amepata ajali.
Nani? Diza?
Sasa King'ang'a ni nani? Ndio huyo huyo, ila nasikia ameshampeleka hospitali.
Kwa utakwenda kumuona sio?
Mimi niende wapi? Yaani kama mtu simpendi tu, nitajali vipi afya yake? Hata wewe sikuruhusu uende. Labda tu niamue.
La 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 la.
Pole sana DIZA kwa maumivu.
DIZA usilie DIZA, DIZA usilalamike.
Oh. Asante Rose. Ila najua unajua alipo Mandi. Tafadhali naomba uniambie. Rose, mbona unahuzunika badala ya kunijibu swali langu? Eh? Au mke wangu amepata matatizo?
La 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 la. La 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 la.
Pole sana ndugu yangu DIZA.
DIZA usilie DIZA,
Kwa nilivyokuta bila shaka utakuwa unaendelea vizuri sasa.
Ndio. Namshukuru sana Mungu. Maumivu ya mwili yamepungua, ila bado moyo wangu una maumivu. Namfikiria sana mke wangu. Unajua, natamani kujua alipo Mandi, ikiwezekana nimfuate na kumrudisha nyumbani.
Nilishakwambia kwamba hupaswi tena kufikiria kuhusu mke wako, kwa sababu hujui yuko wapi na anafanya nini. Huenda ameshaolewa huko alipo. DIZA, unapaswa sana kuheshimu hisia za mwanamke. Kama ameamua kumove, basi mwache amove. Tafuta mwanamke mwingine. Wanawake wako wengi sana sana, DIZA.
Sikiliza Bingo, nikwambie. Hii dhambi unayoifanya leo itakutafuna maisha yako yote. Na nikuhakikishie tu wewe na huyo mjinga mwenzio Mandi, mtavuna hichi mnachokipanda leo.
Ole wako umwambie huyo fala kinachoendelea. Nitatengeneza historia mpya kwenye maisha yako.
Utengeneze historia mpya kwenye maisha ya nani? Nisikilize. Mimi nitanyamaza endapo tu utatoa miguu yako na kuondoka eneo hili. Lakini uking'ang'ana kurudi humo ndani kuendelea kumgonga huyo kaka, nitakuonyesha atakachokifanya.
Nahitaji kuolewa tena haraka sana. Ila nitawezaje na kati ndoa yangu ya awali haijavunjika? Na ili ionekane ndoa imekufa, ni lazima DIZA anipe talaka. Na wewe ndio mtu wa kunisaidia, maana wewe ndio mshenga wake.
Shemeji, kiukweli kabisa sioni dalili yoyote ile ya DIZA kuweza kutoa talaka. Zaidi huwa analalamika tu juu ya mapenzi yake kwako. Na nikujuze tu, leo kesho anahitaji wewe uweze kurudi nyumbani. Kwa kweli huwa anaumia sana kwa ajili yako, na huwa ni mkali sana pindi unapogusia swala la talaka. Sasa sijui hapo nakusaidiaje shemeji.
Fanya vyovyote unavyoweza, kwa sababu wewe ni mwanaume na yeye ni mwanaume, na hakuna mtu yeyote anaweza kunisaidia hili. Na mimi nataka kuolewa haraka, maana sina muda wa kupoteza.
Basi shemeji, mimi naomba uniachie hili swala, nikae chini lichakate, nifikirie. Baada ya hapo nitakujuza nini cha kufanya.
Sawa, mimi nakutegemea mshenga, usiniangushe.
Basi mimi nashukuru, hili limeisha.
La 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 la.
Najua unapitia wakati mgumu sana DIZA. Sitamani kukushauri uachane na mwanamke wako, lakini natamani ufanye maamuzi magumu sana ambayo yatakuweka wewe kuwa huru na mapenzi yako kwake.
Unamaanisha nini Rose?
Namaanisha Mandi hana mapenzi ya dhati kwako. Na kwa jinsi inavyoonekana ni kwamba tayari ana mwanamume mwingine, na ndio maana hata wewe hakujali. Hivi kwa nini usijipe muda ukapumzika wewe? Hata tu ukasafiri, yani ukachukua hata miezi mitatu, miezi kadhaa ambayo itakutosha, ukakaa mbali na haya mambo ya Mandi Mandi kila siku. Kwa sababu kadri unavyozidi kuwa hivi, huoni kama unazidi kujipa maumivu mwenyewe?
Rose, Kwa sasa sina ninachokiwaza wala kukifikiria zaidi ya mke wangu Mandi. Ila kwa kuwa ni rafiki yake na umegoma kabisa kuniambia alipo, basi ninaomba na kitu kimoja tu kwako ambacho kama utakifanya basi sitokaa nikusumbue tena.
Kitu gani hicho?
Naomba nikutanishe na mke wangu. Yaani tumia uongo wako na njia yoyote unayojua, ila Mandi awe mbele ya macho yangu. Na baada ya hapo utakuwa umenisaidia na wala sitokusumbua tena.
Sawa. Haina shida. Mimi nitafanya hivyo.
Asante sana. Asante sana Rose. Ila leo kuna kitu natamani kukijua kwako. Ni kuhusu mahusiano yako. Mahusiano yako na Bingo. Kama siku hizi siuoni tena ule ukaribu wenu. Na hata nikiwa na Bingo hanipigi kabisa stori za kukuhusu wewe.
Sikiliza Rose, iwe mwanzo na mwisho kukagua simu yangu, sababu siyapendi mapenzi ya Kiswahili, na kila ulichokiona kibaki kama kilivyo. Usije ukaongea kwa yoyote hicho ulichokiona kwenye simu yangu.
Yaani Bingo, nimekuta meseji zako na Mandi za kimapenzi, alafu unaniambia nifanye kama sijaona kitu. Mimi nakuelewa kweli?
Sikiliza Rose, mimi siwezi kukubishia chochote, maana huo ndo uhalisia. Sasa maamuzi ni ya kwako, kubaki na mimi ama kuachana na mimi. Fanya vile ambavyo unaona ni sawa.
Kwa hiyo unakiri kwa mdomo wako kwamba unatembea na Mandi?
Ndiyo, Mandi ni mpenzi wangu na sijaanza na leo wala jana. Ni muda mrefu sana tupo kwenye mahusiano mimi na Mandi. Sasa maamuzi ni ya kwako, kushia na Mandi ama ukubali uende nibaki mwenyewe. Kitu kimoja tu cha kuzingatia, kila ulichokiona kibaki kama kilivyo, na kama mambo yataenda tofauti, basi nitakuvuruga mpaka usiamini utakachokiona.
Sawa Bingo. Asante sana.
Sikiliza Rose, hakikisha Mandi hajui chochote.
Mbona unanitisha? Na kwa nini unalia? Hebu futa machozi uniambie kipi kinakusema.
I'm sorry Lord. Ila nimekuita hapa, kuna kitu nataka tuongee kidogo. Ila tafadhali naomba usimwambie tunayemwongelea hapa.
Sawa. Ni nani huyo unataka tumzungumzie hapa?
Kwanza kabisa naomba uniambie ukweli. Tofauti na ushemeji, una mahusiano gani mengine na mpenzi wangu Bingo?
Bingo ni shemeji yangu na ni rafiki wa mume wangu, na wewe ni rafiki yangu. Kwa hakuna chochote kinachoendelea. Na kwa nini unaniuliza swali kama hilo?
Mandi, nimekuta meseji zenu za kimapenzi kati ya wewe na Bingo. Na nimekuta pia picha zako za utupu kwenye simu yake. Na mbaya zaidi, nilipomuuliza Bingo, kakiri kwa mdomo wake kwamba nyinyi mna mahusiano, tena ni ya muda mrefu. Sasa mimi nimwamini nani? Wewe au yeye?
Kama yeye amekuthibitishia hayo, ilikuwa ina haja gani ya wewe kuja kuniuliza? Na ikiwa majibu unayo?
Namwamini sana mpenzi wangu, ila nilitaka tu kusikia kutoka kwako.
Basi majibu yake na yangu yanafanana. Hivyo usiendelee kutafuta ukweli ambao unao. Na tena usinipotezee muda hapo. Nimeongea na Rose kuhusu wewe. Na ameniambia kuwa umekiri kuwa mimi na wewe ni wapenzi. Kwa nini umefanya hivyo? Na unajua fika kuwa mimi na Rose ni marafiki. Kwa nini ukupa muda nafasi yake? Haya sasa umeshajiuliza kuhusu Rose akimwambia DIZA?
Sikiliza Mandi. Kilichobaki sasa hivi ni kukubaliana na kila kitu. Kwa sababu tayari tumeshaamua kuwavulia nguo maji. Hivyo maamuzi ni ya kwetu. Kuyaoga ama tuondoke tukiwa uchi. Vinginevyo hili kuliepuka hili ni kuyavunja mapenzi tu. Mahusiano. Je, inawezekana mpenzi?
Yaani kuhusu kuachana mimi na wewe, hilo sahau. Yaani
haina haja nyinyi kuvunja uhusiano wenu wakati tayari mmeshaamua kupendana. Mandi, wewe ni rafiki yangu. Hakuna kitu chochote kwenye hii dunia ambacho kitatokea kitakuja kuvunja urafiki wetu. Bingo, naomba usijilaumu sana kwa kila kitu ambacho umekifanya. Kwa sababu mimi naamini kwamba kila kinachotokea kwenye hii dunia kinatokea kwa sababu. Labda niwaahidi kitu kimoja kwamba nitalinda mapenzi yenu na nitawafichia siri yenu siku zangu zote za maisha. Hakuna hata siku moja ambayo mtakuja kusikia kwamba nimevunja hii ahadi ambayo nawaambia. Ila Bingo, naomba usiwaze tena kuhusu mimi. Kwa sababu mimi naamini kwamba mlango mmoja ukifungwa, basi mlango mwingine utafunguliwa. Ipo siku. Ipo siku isiyokuwa na jina, atatokea mwanaume ambaye atanipenda mimi. Naomba niwatakie mapenzi mema.
Rose, mbona unalia? Eh? Mbona unalia wakati unapaswa kunijibu hali ya mahusiano yako ipoje kwa sasa? Kwa sababu ni kweli, yani siuoni tena ule ukaribu wako na Bingo kama ilivyokuwa awali.
DIZA, hem tuachane na hizo habari na nifanye kile ambacho umeniomba. Ila nina swali moja tu kwako. Una uhakika kukutana na Mandi utakuwa na wakati mzuri wa nyinyi kurudisha ndoa yenu?
Ndio. Unajua Mandi akiwa mbele ya macho yangu, najua kabisa ni lazima atanielewa na ndoa yetu itarudi kama awali. Labda nikwambie tu Rose, sio kwamba Mandi hanipendi au haipendi ndoa yetu. Hayo yote yanatokea ni kwa sababu hatujawahi kukaa pamoja na kuzungumza.
Basi sawa. Mimi nitafanya hivyo ulivyosema, kwa sababu naipenda furaha yako.
Mbona umevaa nguo zangu sasa? Unaenda wapi?
Nimeitwa mama moja. Rose ameniita. Ameniambia na maongezi na mimi. Sijajua anataka kuniambia nini. Kwa hiyo naenda kumsikiliza. Na kuhusu nguo zako, kwani mimi ni vibaya kuvaa nguo za mpenzi wangu?
Sasa kwani usingevaa nguo zako?
Una magauni mengi. Nimekununulia nguo za kutosha mpenzi. Au unataka ukipita barabarani uonekane kama wa kiume? Watu waogope kutongoza, sio?
Amna. Kama sijapendeza niambie nikabadilisha. Lakini kama nipendeza, siwezi kuvua. Niambie.
Kupendeza umependeza mpenzi. Umependeza sana. Lakini
Lakini nini mpenzi? Mimi acha niwahi. Bye.
Dada. Samahani kidogo. Unajua nilikuwa nakutazama toka nikiwa kule. Nikawa nakuangalia naona kama nimekufananisha au sijui ni wewe. Kuna dada nimekufananisha naye. Alikuwa ni girlfriend wangu hapo kipindi cha nyuma. Nilikuwa na mahusiano naye. Sasa nilivyokuona nikajua ni wewe. Sasa sijui kama nitakuwa napatia macho yangu au macho yangu yamekosea kutazama. I don't know.
Sidhani kama itakuwa ni mimi kwa sababu partner zangu wote nawafahamu. Na kama wewe ungekuwa miongoni mwao basi ningekukumbuka. Kwani huyo dada anaitwa nani?
Oh, dada anaitwa Mandi. Na kipindi hicho ninachozungumzia alikuwa anaishi Tunduma pale mpakani. Na mimi ndio kipindi hicho nilikuwa askari ukaguzi kwenye boda ya kati ya Tanzania na Zambia. Na nilikuwa pale.
Wewe ni Kelvin?
Ndio, ndio mimi Kevi wako. Downtown wa Tunduma, Big Boss. Ndio jamani Mandi.
Siku nyingi.
Siku nyingi sana hizi.
Mungu wangu, umebadilika sana.
Ni kweli nimebadilika sana, na wakati mwingine mtu akiniambia nimebadilika mpaka natamani kulia. Na tukisema tuzungumze hapa sababu ya mimi kubadilika, nitakulia sana muda wako, maana ni story ndefu kweli kweli. Na sijui sasa hivi unaenda wapi, ila mimi kidogo sasa hivi ni mtu wa kula kula sana bata hizi bia, wine. Kama sasa hivi naenda kwenye baa moja hapo, naenda kupiga piga bia mbili tatu, kichwa kidogo ikae sawa, angalau nipate na nyama choma kidogo nisukumie stick. Sasa kama utakuwa na muda au labda hauna haraka, tuongozane, au kama utakuwa umebanabanwa tubadilishane namba, hata wakati mwingine tutakutana tu.
Hapana, kwa sasa hivi nitakuongopea kwa sababu kuna mtu nimemsubirisha huko, naenda kuzungumza naye. Kama inawezekana nikupatie namba za simu ili kesho tuweze kuonana, tuzungumze vizuri.
All out. Nalo pia ni jambo jema hilo. Wala haina shaka yoyote. Niandikie namba yangu.
Siku nyingi jamani.
Siku nyingi. Na uko Dar es Salaam muda mrefu sana?
Muda tu kipindi kile nilivyoondoka.
We. Maana siku hizi umekuwa sio mchezo, umeglow kweli kweli, rangi imekuwa vizuri, imekuwa mtu. Kama mke na Bisu. Yeah, unatisha.
Ila wewe.
Na kuangalia kwenye ngozi yako hapa najiona kabisa kama kioo. Basi mimi nashukuru, nafikiri tutawasiliana basi wakati mwingine. Tuwasiliane bwana, tukutane bwana.
Wala usijali.
Kweli eh?
Tutaonana.
La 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 la.
Tumekaa hapa muda mrefu sana na hatokei. Nahisi anaweza akawa amekudanganya. Au ulimwambia mimi ndo ninamhitaji?
Hapana bwana, siwezi kumwambia. Kwa nini nifanye hivyo? Na yeye Mandi ana sababu gani ya mimi kunidanganya? Yaani alikuwa na uwezo tu wa kuniambia bwana mimi siji au niko busy na mambo mengine. Mimi nadhani tu tuendelee kumvumilia. Atafika muda sio mrefu.
Ni sawa, lakini najikuta tu napata wasiwasi.
La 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 la.
Karibu Mandi kwenye kikao chetu.
Umenikosea sana Rose. Kwa nini hukuniambia kama tutakuja kuonana na huyu mpuuzi hapa?
Najua hujisikii vizuri kwa hii surprise ambayo nimekupatia, lakini keti kwanza basi umsikilize mwenzio. Kama kuna chochote cha kuzungumza, mzungumze na mkimalize. Kama kuna cha kuelewana, muelewane pia. Alafu mimi nitakuwa pembeni pale na wasubiri ili muwe huru na mazungumzo yenu.
Wewe unavyoona, mimi nitamuelewa huyu?
Vyovyote vile, lakini msikilize kwanza.
La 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 la. DIZA usilie DIZA, DIZA usilalamike, DIZA futa chozi DIZA, DIZA usinungunike.
Sasa naomba nisikilize.
Umbani sana ngai.
Bili ya pale utaniletea hapa. Halafu naomba nenda kawahudumie. Usiwape vinywaji vilaini. Naomba wapelekee kilevi ili kusudi mazungumzo yao yaende vizuri. Sawa?
Sawa, na wapelekea bia gani?
Wapelekee wine.
Wine gani?
Ile ile unayopenda kutumia siku zote.
Sawa.
Mwanzo nilizani ni utani tu umepita katikati yetu, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda nikaanza kuamini kwamba si utani bali ni uhalisia. Mandi, umenifanya niwe yatima wa machozi. Yaani haipiti siku machozi yakakauka kwenye macho yangu, na yote haya ni kwa sababu yako mke wangu.
La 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 la.
Unajua, sifahamu unaishi wapi, uko wapi na unapitia hali gani. Yaani kiukweli naomba unisamehe sana kwa sababu bado nakupenda na ninatamani urudi nyumbani mke wangu.
DIZA, umemaliza au kuna ulichokisahau kabisa?
Kikubwa ndo hicho, bado nakuhitaji na siwezi kuishi bila wewe. Nakupenda, natamani tuishi pamoja, naomba unielewe.
Nakuuliza tena, umemaliza kabisa au kuna ulichokisahau?
Kiukweli nimemaliza mke wangu.
Nisikilize DIZA, tafuta mwanamke mwingine. Mimi kwa sasa nahitaji talaka yangu tu. Alafu kitu ambacho kijui, sikupendi. Sijawahi kufikiria kukupenda na wala hujawahi kufanya mimi nikupende. Na kitu kingine, mimi ni mke mtarajiwa wa mtu. Kwa hiyo sasa naomba uheshimu hisia zangu na sitaki tena unisumbue.
Maneno yako ni makali mno Mandi. Tafadhali, tafadhali sana, naomba unielewe, nionee huruma. Kumbuka mimi bado ni mume wako.
Hujawahi kuwa na hadhi ya kuwa mume wangu na wala haitokuja kutokea. Hivyo chunga kauli zako, na ninataka uniambie unanipa talaka yangu au niandike mimi mwenyewe?
Okay Mandi, nimekubali, nitakupa talaka yako, wala usijali. Na vipi, hilo shati ulilolivaa ni la nani?
Hili shati ni la mume wangu, na mpaka umeuliza basi unajua ni la nani.
Lakini hilo shati ni la rafiki yangu Bingo. Unaniambiaje ni la mume wako?
Sasa kama ulikuwa unajua ni la nani, ilikuwa ina haja gani wewe kuniuliza? Inawezekana huyo ulomtaja ndio wewe tunamzungumzia hapa. Kwa hiyo akili kichwani mwako.
Aha. Bwana Bingo. Mimi bwana hapa nimekuita kwa swala hili moja tu. Nikusana na Mandi. Mandi amenipa kazi ya kuweza kumshawishi mume wake aweze kumpa talaka ili wewe uweze kumuoa. Sasa mimi hiyo njia nishaipata. Kwa hiyo mimi nimekuita hapa ili mimi na wewe tuweze kuteta kidogo. Juu ya nini ambacho mimi nitakipata kama nikikamilisha hii kazi. Yaani ninamaanisha, je, labda kuna kiasi fulani cha pesa kimeandaliwa kwa ajili yangu? Sababu unajua kumshawishi mwanaume mwenye akili timamu kama yule aweze kutoa talaka kwa mkewe sio kazi nyepesi ndugu yangu. Sasa sijui wewe unasemaje?
Bwana Mshenga, natamani ungevaa viatu vyangu kabla hujafanya chochote. Nadhani unajua tabia za wanawake jinsi zilivyo. Hivi mimi nitakuwa mwanaume mpumbavu kiasi gani nioe mwanamke ambaye ameamua kuisaliti ndoa yake mwenyewe? Yaani anawezaje kukubali kuolewa na mwanaume ambaye alikuwa rafiki mkubwa wa mume wake?
Bwana Bingo, mbona kama unataka kunishangaza? Hivi mtu kama wewe unawezaje kuishi na mtu muda wote huu na kukubali kubeba mzigo mkubwa wa lawama ambao iko mbele yako, alafu uje uniambie leo hii huna mpango wa kumoa? Alafu hivi Mandi mwenyewe anajua kwamba wewe unaishi naye tu kwa nia ya kumchezea na hauna mpango wa kumoa?
Hawezi kujua, lakini natamani aanze kujua kuanzia muda huu kama mimi sio mume wake mtarajiwa. Unajua Bwana Mshenga, naogopa sana asije akanifanyia kama alichomfanyia mume wake. Nadhani Mandi sio mwanamke sahihi kwangu.
Sawa, ila ndugu yangu umenisurprise sana.
Diza usilie Diza, Diza usilalamike, Diza futa chozi Diza, Diza usinung'unike.
Rosie, nimekubali kumpa mke wangu talaka.
Umbani sana ngai mobimba unavyo yawe
Nadhani inapaswa kumwacha awe huru zaidi. Ni kwa sababu nimegundua kuwa mapenzi hayalazimishwi. Isitoshe, nimechoka kulialia hivi kila wakati. Nahitaji kufungua ukurasa mpya wa furaha maishani mwangu. Hivyo ni kuahidi tu kwamba kesho nitaikabidhi talaka yangu kwa Mshenga na na uhakika itamfikia.
Umewaza vizuri sana Diza. Iko haja wewe kuanza maisha yako mapya. Funika kila kitu. Samehe, poteze, anza upya.
Sawa. Sawa Rose. Lakini nadhani kuna jambo ambalo napaswa kulifanya. Na nafikiri siwezi kusamehe kama nitaubaini ukweli.
Kitu gani hicho?
Ni kuhusu Bingo. Bingo na mke wangu. Yaani kuna asilimia zaidi ya 50 zinazonithibitishia kuwa Bingo ndo mwiba wa ndoa yangu. Na hata leo kama unakumbuka, nguo aliyokuja nayo Mandi ndiyo nguo ile ile alikuja nayo Bingo kuniona pale hospitali. Na hata Mandi amekiri kuwa ile ni nguo ya mume wake. Na nilipomuuliza kuhusu Bingo, majibu yake alithibitisha ukweli kuwa Bingo ndo muhusika. Ila napata ukakasi kutokana na ukaribu wangu mimi na Bingo. Ila najua kipo ambacho wewe unakijua. Tafadhali. Tafadhali Rose. Naomba uniambie.
Hakuna ulichokiwaza tofauti Diza. Kila ulichokiwaza kiko karibu kabisa na ukweli ambao upo. Sipasi kukwambia it is a yes or no, lakini ninachokijua mimi ndio unachokiwaza wewe.
Bingo anaishi na mke wangu Mandi?
Hata mimi najua hivyo.
Diza, pole sana Diza, usilie bana na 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 la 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 la.
Yule king'ang'a amekubali kutoa talaka.
Oh, sawa.
Ila amekwambia mwenyewe au umeambiwa na mtu mwingine?
Si nilikwambia nilipokutana na Rose tukazungumza hayo na akakubali kutoa talaka.
Baby, na maswali matatu juu yako na naomba unijibu kwa ufasaha.
Sawa, uliza.
Hivi wewe una sifa za kuwa mke wangu na mimi nina vigezo vya kuwa mume wako? Sote sisi, mimi na wewe, tunastahili kuwa wanandoa?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Hayo ndo maswali matatu ambayo nimekuambia nitakuuliza. Hutakiwi kuniuliza maswali tena, bali unahitajika kujibu maswali yangu.
Majibu yote ni ndio, na ndio maana tuko pamoja. Ila natamani sana kujua kwa nini umeniuliza hivyo.
Muda mwafaka ukifika, utajua ni kwa nini nimekuuliza haya maswali. Mandi, naomba tulale mpenzi wangu.
Niwe tu mwazi. Nashukuru kwa yote Rose. Lakini pia asante sana kwa kunitandikia kitanda.
Ilinibidi tu nifanye hivyo kwa sababu napenda furaha yako. Lakini kwa sasa naomba nikuache kwanza upumzike, alafu tutaonana wakati mwingine.
Nitakuwa mpweke ukiniacha peke yangu. Tafadhali, nakuomba tulale pamoja. Usiniache mwenyewe.
Diza, wewe unaona itakuwa sawa kweli sisi kushiriki usiku kwa pamoja?
Rosie, wakati unanipa furaha, hata mimi pia natakiwa kukupa furaha. Na haya ambayo mimi nayapitia, najua hata na wewe umeyapitia, hata kama ni kwa uchache. Hivyo huu ni wakati wa mimi na wewe kufungua ukurasa mpya. Tufarijiane na tuyafurahie maisha. Come on, Rose. Come on.
Wewe unaenda wapi?
Natoka mara moja. Jana nilikutana na classmate wangu akanipa taarifa za ugonjwa wa mama yake. Hivyo niliahidi kwenda kumwangalia, ndio natoka.
Na mbona hujaniambia mapema? Eh? Na kwa nini ulikuwa unatoka bila kuniaga? Ulitaka nikufikirieje?
Hapana, nisingeweza kuondoka bila kuaga baby. Lazima tu ningekuaga mume wangu.
Okay. Ila naomba usichelewe kurudi. Tafadhali nakuomba.
Sawa, hamna shida, nitawahi.
La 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 la. La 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 la.
Kwa hiyo unaanzia wapi na wapi?
Kwanza kabisa nitaanzia kwa mshenga kwa ajili ya mambo haya mawili. Moja ni kumkabidhi hii talaka ili ampelekee Mandi. Lakini jambo la pili ni kumwambia ajiandae kwa ajili ya kupeleka barua ya posa kwa mpenzi wangu mpya. Na baada ya hapo nafikiri nitaelekea kanisani kwa mchungaji. Guess what?
Wow.
Nataka nikamwambie mchungaji yale yote niliyoyapitia, lakini pia natamani kumwambia hali yangu ya sasa na vile ambavyo nahitaji.
Okay. Mi nadhani nitaenda sokoni nikanunue baadhi ya vitu ili nije nikupikie chakula.
Halafu baadaye nitaenda nyumbani ili niongeze baadhi ya nguo.
Oh. Sawa mke wangu. But take care. Ha.
Okay, bila shida. You be safe, okay?
Okay.
Karibu sana Mandi. Na kiukweli sijategemea kama unaweza kuwa mwaminifu wa muda kiasi hicho.
Sijawahi kuacha kuwa mwaminifu kwako kwa sababu najua thamani yako. Na naomba unisamehe jana kwa sababu nilikusahau kabisa. Na pia natamani kujua kuhusu mke wako, maana nilisikia umeoa.
Mandi, ni kweli mimi nilioa. Nilioa, lakini bahati mbaya huwa sipendi kabisa kuzungumzia habari za mke wangu. Kwa sababu mke wangu ni mmoja kati ya binadamu ambao walinitengenezea kidonda kikubwa sana kwenye moyo wangu. Walikatakata moyo kweli kweli. Hivyo sihitaji kabisa kumzungumzia. Na hata nikisikia mtu anazungumzia huwa anapata simanzi kweli kweli. Huwa naumia, naumwa kwa sababu nina maumivu makali sana juu yake.
Pole sana Kelvin, ila nimefurahi kukuona tena.
Asante, nami pia nimefurahi sana kukuona Mandi. Na wewe vipi kuhusu ndoa yako? Maana pia nasikia uliolewa.
Mimi sijaolewa na wala sijawahi kuolewa. Wala sina mtu pia. Nipo tu kama wewe. Na natamani kusikia kitu kutoka kwako.
Kitu gani?
Unanipenda au ndo unachukia wanawake kama ulivyosema?
Kiukweli Mandi, mimi sijawahi kuacha kukupenda wewe. Wala sijawahi kuacha kukukumbuka wala kukuhitaji. Kwa sababu ni mwanamke ambaye uliweka alama kubwa sana kwenye moyo wangu. Sasa hivi damu yangu ikatwa ikitiririka itakuwa na chembe chembe za jina lako. Mwanamke ulinifanya vya kunifanya. Mwanamke hukuniachia hata theluthi ya muda wangu. Hivyo wewe ni wa pekee kuliko chochote. Lakini kwa nini mambo hayo tutazungumzia hapa nje? Sidhani kama ni ustaarabu mzuri. Ikupendeza, karibu ndani tumalizie hizi story. Ni namna tu gani tunapiga story, tunachangamshana hapa na pale, wala hakuna kingine chochote. Kwa karibu tuzungumze, tuelewane, kwa sababu hapa nje pale tulivyokaa mazingira naona sio rafiki sana. Eti eh? Basi karibu ndani. Sawa.
Ndugu yangu, mimi sina hiana. Kwa kuwa huu mzigo umeufikisha kwangu, nami nitaupeleka jinsi ulivyo. Ila kuna jambo moja ningependa kulifahamu. Ni kuhusiana na huyu mwanamke unataka kumuoa. Kwa maana isije kawa unawaolea marafiki zako kama Mandi.
Unamaanisha nini unaposema kama Mandi?
Ndugu yangu, watu wanaweza kukunyima pesa na wakakunyima na chakula, lakini sio maneno. Nikujuze tu, Mandi anaishi na rafiki yako Bingo, na ndio sababu kuu ya ninyi wawili kuachana. Na hata hii talaka ambayo ilikuwa inadaiwa kwa nguvu mno ni ili tu mpango wao wa ndoa uweze kukamilika. Lakini kwa niliyoyaona na kuyashuhudia, sidhani kama mpango wao utakamilika, kwa maana nimeshaanza kuona dalili mbaya juu yao.
Oh. Bwana Mshenga.
Naam.
Mimi niseme tu kwamba nashukuru sana kwa taarifa yako. Lakini mimi ninachodhani kwa sasa sipaswi kabisa kufikiria kinachoendelea juu yao. Na labda nikukumbushe tu, kwa sasa nafurahia maisha na mke wangu mtarajiwa. Hivyo ombi langu kwako ni lile lile moja.
Ni hiyo talaka kumfikia muhusika. Basi.
Sawa. Wala usijali juu ya hilo.
Nashukuru sana.
Baby, oh, Mandi. Mandi. Simu yako imeita sana. Miss call zaidi ya 20. Na kuna mtu mmoja alikuwa anapiga anaitwa Bingo. Huyo Bingo ni nani?
Bingo?
Yeah.
Ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Na kuna biashara tunataka kuifanya. Kwa hiyo nahisi atakuwa amenipigia simu kwa ajili ya hicho kitu. Na wala usijali.
Sawa. Lakini mimi najua. Najua kama unajua mimi ni mwanaume wa aina gani. Mwanaume ambaye sipendi kabisa kuchanganywa. Ni kila cha kwangu, takiwa kibaki cha kwangu mimi. Mimi nina ubinafsi wa mapenzi. Hata kama nitakula chakula nitakibakisha. Sitaki mtu mwingine aguse. Nitakuja mwenyewe kumalizia kiporo changu. Hivyo sihitaji kabisa kuchanganywa. Kwa makini.
Wala usijali Kelvin wangu. Niko kwa ajili yako.
Okay, bye. Mimi sikusindikizi. Lakini unavyokwenda, malaika wangu hapo nyuma yako atakuwa anakulinda.
Basi haya, baadaye.
Zingatia neno hili. Nahitaji nikukule mwenyewe. Nitafune mwenyewe. Mifupa ni katikati mwenyewe. Binadamu yote asingilie. Alright?
Wala usijali.
Malaika wangu hapo nyuma yako.
Haya, bye.
Okay, fine.
La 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 la. La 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 la.
Ulikuwa wapi?
Babe, si nilikuwa naenda kwa classmate wangu.
Nimekupigia sana simu yako lakini ilikuwa haipokelewi. Na baadaye ilipokelewa na alipokea mtu ambaye alijitambulisha kama mume wako. Una mume mwingine zaidi yangu?
Mpenzi, wewe ndio ulikosea namba.
Okay, nilikosea namba. Na Kelvin ni nani? Kitu ambacho ukijui, nilipiga sana simu yako. Na simu yako ilipokelewa ukiwa katikati ya tendo. Simu yako imepokelewa ukiwa unafanya mapenzi na mwanaume mwingine. Na lengo la kupokelewa simu ni ili tu mimi nijue kile ambacho kinaendelea.
Babe, I'm sorry.
I'm sorry for what?
Naomba unisamehe mume wangu kwa kilichotokea.
Nadhani unakumbuka jana usiku nilikuuliza maswali yangu matatu. Na ulinijibu kiwepesi sana. Sasa sababu ya kukuuliza yale maswali ni hichi ambacho kimetokea siku ya leo. Na kama jana nilikwambia ndio, basi leo nakwambia sio. Na ninachohitaji kuanzia sasa ni wewe tu kuwa mbali na maisha yangu.
Bingo, unasema nini? Please, naomba usinifanyie hivyo. Naomba unisamehe mume wangu.
Sikiliza Mandi. Sikuhitaji kwenye maisha yangu. Natoka, nikirudi sitaki kukuona kwenye nyumba yangu.
Nafikiria adhabu ya kumpa Bingo pamoja na Mandi wake itakaendana sawa sawa na matendo yao.
Mimi sidhani kama kuna adhabu kubwa zaidi ya kuwapelekea kadi yetu ya harusi.
Hiyo ni ndogo sana kulingana na ukubwa wa makosa walionitendea. Najaribu kuwaza kuua, lakini pia nawaza kusamehe, ila ni kama moyo wangu unakataa.
Mpenzi, kwa sasa mimi sidhani kama unatakiwa kuwaza chochote kati ya hayo mawili. Sio kuua wala sio hilo lingine. Ninachotamani mimi ni uwaze ni namna gani ambavyo nitakupatia furaha ya milele baada ya ndoa yetu.
Vipi? Mbona uso wako umevilia machozi kama ulikuwa unalia? Kuna shida Mandi?
Uko sawa. Karibu.
Asante. Ila mimi sio mkaaji. Kuna mzigo wako nimepewa hapa nikuletee.
Mzigo wangu? Kutoka kwa nani?
Hii ni talaka yako kutoka kwa DIZA. Kilio chako cha muda mrefu sana ili mpango wako wa ndoa kati yako wewe na Bwana Bingo uweze kutimia. Haya.
Karibu. Sijui nikusaidie nini?
Unaniulizaje swali kama hilo? Eti nikusaidie nini? Kwanza umenikera sana Kelvin.
Kwa nini?
Yaani mimi na wewe tuko faragha, alafu unapokea simu ya mtu, unamsikilizisha kitu tunachokifanya. Je, ingekuwa kwako, ungepiga simu, alafu ungepokelewa, ungemsikiliza mpenzi wako anachokifanya, ungejisikiaje?
Lakini Mandi, wewe uliniambia hauna mume, hauna mchumba, hauna mpenzi. Kwa maana hiyo haujaolewa, haujachumbiwa wala haupo kwenye mahusiano. Hauna kosea.
Basi yaisha. Ila mimi nimekuja kwako. Nimekuja kusaidia kazi ndogo ndogo na kuishi kama tulivyokubaliana awali.
Nisikize vizuri Mandi. Mimi huwa sina kawaida ya kurudia mwanamke ambaye tayari nimeshampitia. Sina. Never ever. Lakini pia huwa sina kumbukumbu kwa mwanamke nilikwisha mkula. Na pia sihitaji kuishi na mwanamke kwa sasa. Halafu kingine Mandi, wewe siku hizi umekuwa bitch, snitch, kitsch, peach, fish na hauna utamu kabisa. Kwa sababu nimekuonja tena. Utamu wako uliisha zamani. Sorry.
La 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 la. La la. La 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 la. DIZA usilie DIZA, DIZA usilalamike, DIZA futa chozi DIZA, DIZA usinungunike.
Wewe vipi?
Mbani sana ngai mobimba unavyo wengi unawaumiza Diza, pole sana
Mbona umeloa jasho hivyo, unatoka wapi?
Kuna kazi nilikuwa naifanya na nimeimaliza.
Diza, usilie.
Tena nina furaha. Hivyo sasa naweza kuipanga tarehe yetu ya ndoa na hata siku ya kupeleka barua ya posa.
Haya, ni kazi gani unaenda kumalizia mpaka imekutoa jasho hivyo?
Bingo, wewe imekuwaje man? Bingo. Mama. Huyu jamaa namjua na kaa hapo juu, imekuwaje? Imekuwaje jamani?
Mshenga. Mshenga, kuna tatizo kubwa limetokea. Naomba unisaidie.
Kwani kuna nini kimetokea? Na vipi, mbona uko hivi?
Mshenga, nimekutana na watu wengi wamezunguka maiti ya Bingo.
Eh?
Bingo ameuawa.
Unasemaje?
Naomba nisaidie.
Nisikilize. Tena unisikilize kwa makini sana. Eh? Unijui, sikujui. Kwenye hili mimi simo. Sawa, ondoka nyumbani kwangu.
Mshenga. Mshenga. Ah.
La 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 la. La la. La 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 la.
Mume wangu Diza, nimerudi mkeo. Naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea. Naomba tuanzishe maisha yetu mapya. Na nakuahidi pia haitojirudia tena.
Sweetheart.
Hmm.
Unamuelewa mwanamke anachozungumza? Eh? Maana mimi simuelewi, au uelewa wangu mimi ndo mdogo.
Babe, what? Anasema kwamba anaomba msamehe, mrudi kama zamani. Babe, huyu ni nani kwani? Mnafahamiana? Mbona mimi simfahamu?
Unasemaje wewe mjinga? Yaani nimekufumania na mume wangu, alafu unaniongelea upumbavu? Sikia nikwambie. Mama mwenye nyumba ndo nimerudi. Sawa eh? Na kingine, umala kupeleka huko na sio hapa. Kitu ambacho kijue, nampenda sana mume wangu. Na ndio maana niko hapa.
Unajua Mande, nikuwaga nikikuangalia hivi, najua you are very genius. Kumbe ni mpumbavu mmoja tu. Hivi unawezaje kumfumania mtu na mume wake? Eh? Afu hebu acha unafiki basi. Kama kweli ungekuwa unampenda huyu, ungeenda kuishi na rafiki yake? Eh? Nakuuliza wewe, ungeenda kuishi na rafiki yake? Haya, tufanye basi kweli unampenda. Lakini yeye hakupendi tena. Na wala hataki kukuona. Kwa hiyo sasa nakupa sekunde 30. Kusanya hivi vilago vyako hapa na utoke nje. Sawa, babe. Naomba nitolee hichi kitu hapa. Naomba nitolee huyu muuaji hapa, mimi sitaki kumuona.
Sikiza nikwambie wewe mpumbavu. Utaondoka wewe na sio mimi. Mume wangu, naomba ongee chochote kiufresh moyo wangu.
Ongea mpenzi.
Rosie, dunia ina funzo kubwa sana. Na Mungu ana siri kwa sababu huwafunza watu kwa njia mbalimbali. Kwa hili lililotokea, naamini Mandi amejifunza na hawezi kurudia kosa kwa sababu limeshakuwa funzo kwake. Mandi, najua unanipenda na ni shetani tu alikupitia, si eti? Naomba nitumie nafasi hii kukusamehe mke wangu na urudi nyumbani, kwa sababu naamini penzi la dhati huwa halifi, na mimi nakupenda na ninaipenda ndoa yetu. Hivyo rudi nyumbani kwako, kumekumisi.
DIZA, hivi nakuelewa kweli kitu unachokizungumza? Unaongea nini hapa?
Itabidi unielewe kwa sababu nampenda sana mke wangu na nimeshamsamehe tayari, na ndoa yetu iko pale pale. Wewe utabaki kuwa shemeji yangu, hivyo naomba uondoke kwa sababu tayari furaha yangu imesharejea nyumbani. By the way, naomba unisamehe sana kwa muda wako uliopoteza, lakini pia kwa jitihada zako za kuhakikisha mimi nakuwa na furaha wakati wote. Ninachotamani ukifahamu wewe ni kitu kimoja tu, kwamba
La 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 la
nampenda sana mke wangu.
la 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 la. DIZA usilie DIZA, DIZA usilalamike, DIZA futa chozi DIZA, DIZA usinungunike. Umbani sana ngai mobimba, unavyo ya wengi unawaumiza DIZA, pole sana DIZA, usilie bana.